Kiungo mshambuliaji wa Yanga Farid Mussa yupo huru kusajiliwa na timu yoyote itakayohitaji saini yake, ikiwemo Simba ambayo imepanga kukifanyia maboresho kikosi chake. Hiyo ni kutokana na mkataba wake kufikia mwisho na mwishoni mwa msimu huu, akiwemo Crispin Ngushi, Dennis Nkane ambao hivi sasa wamepoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza. Kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka la kimataifa yani FIFA, mchezaji anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine ambapo mkataba wake ukibakiwa na miezi kabla ya kumalizika. Hivyo Farid yupo huru kwa sasa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepata Ijumaa, kiungo huyo anatajwa kuwindwa na baadhi ya timu zinazoshiriki ligi kuu bara ikiwemo Singida Fountain Gate. Mmoja wa mabosi wa Yanga ametuambia kwamba hadi sasa hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanywa kati ya kiungo na uongozi wa timu hiyo kuhusu kuongeza mkataba mpya. Aliongeza kuwa uongozi unafanya mazungumzo na wachezaji ambao wapo katika mipango ya kocha pekee waliojihakikishia nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu hiyo. Singida Fountain Gate ndiyo timu ya kwanza inayotajwa kuwania saini ya Farid ni katika kukiimarisha kikosi chake, hivyo mazungumzo ya siri yanayoendelea kati ya mchezaji huyo na timu hiyo. Kama mazungumzo yakienda vizuri, basi huenda akajiunga na timu hiyo. Farid amekosa nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza, hivyo ni bora akaondoka hapo kwenda kutafuta changamoto nyingine, alisema hivyo mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumzia hilo la usajili kwa kusema, hatutakubali kumwacha mchezaji ambaye yupo katika mipango ya timu, kwani hivi sasa tunatengeneza timu itakayoleta ushindani katika michuano ya kimataifa, lakini tutamwacha mchezaji ambaye yupo katika mipango ya kocha.